Kama ilivyo kawaida, leo tena ilikuwa ni siku nyingine tumekutana kati ya serikali na sekta binafsi, na leo tulikuwa na wenye viwanda vya saruji ndani ya taifa letu. Huwa tuna utaratibu wa kukaa kila baada ya miezi 3, na leo ilikuwa ni siku nyingine tena tumekaa na wenye viwanda vya saruji ndani ya taifa letu kujadiliana fursa zilizopo mbele yetu, lakini changamoto zilizopo ili tuzishughulikie na tuweze kufanya vizuri zaidi ndani ya sekta hii ndogo ya viwanda vya saruji. Tumejadili yaliyo mengi na kikubwa ambacho tumewasisitiza ni kuendelea kuzalisha saruji yenye kiwango cha hali ya juu kama ilivyo kawaida yetu. Wiki iliyopita mliona tulikuwa na mkutano baraza la mawaziri wa biashara wa Afrika nzima kupitia eneo huru la biashara Afrika. Moja ya mambo tuliyojadiliana ni bidhaa zipi ndani ya taifa letu tuanze kuzipeleka kule sokoni, na sisi huwa tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kupeleka saruji yetu kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Ni soko kubwa lenye wateja zaidi ya bilioni 1.3, tunatamani tuipeleke huko. Lakini kabla hatujapeleka, ni muhimu sisi ndani tukae tuongee kwa pamoja, gharama zetu za uzalishaji zikoje, na tunapoingia kule sokoni ili bidhaa yetu iweze kuwa shindani. Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo tumejadiliana leo hapa na wenye viwanda hivi vya saruji ndani ya taifa letu. Lakini la pili, kama ilivyo kawaida, sisi sote tunaona iko changamoto ya umeme, na wao wameisema umeme umekuwa hauko vizuri sana, unakatika katika. Kwa hilo ni eneo jingine ambalo wao wanaona tukiweza kuliboresha vizuri, tunaweza sisi kuzalisha saruji yetu katika gharama iliyo ndogo na tukaingia sokoni. Eneo jingine ambalo wamelileta mbele yetu kama serikali ni eneo la uzalishaji wa klinka ambayo ni malighafi muhimu sana ndani ya uwanda huu wa uzalishaji wa saruji. Klinka tunazalisha sasa, tuna uwezo wa kuzalisha klinka ya tani milioni 7.5. Tuna huo uwezo, lakini hatujazalisha kufika huko kwa sababu tuna klinka pia nyingi inayotoka nje kuletwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tumekubaliana, moja ya jambo tunaloenda kulifanyia kazi ni kuangalia klinka hii ambayo sasa uwezo wetu unatosha kabisa wa kuzalisha saruji tulionayo, tuone ni jinsi gani ya kuwawezesha ili waendelee kuzalisha klinka nzuri zaidi na kwa wingi wao, ili tuone huko mbele tunakoenda kama tunaweza kuzuia uingizaji wa klinka hizi kutoka nje ya taifa letu, ili tuendelee kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya watu wetu. Nimesema tuna sababu ya kupeleka saruji yetu kwenye eneo huru la biashara Afrika kwa sababu uzalishaji wetu ni tani milioni 10.5, lakini tunayotumia ndani ya nchi yetu ni tani milioni 7.1 tu. Kwa hiyo tuna ziada ambayo tunatamani iende nje ya nchi, lakini kwenda nje ya nchi lazima tujihakikishie saruji yetu itakuwa ni shindani kule, tusipeleke saruji na tukaruhusu saruji nyingine kuja ndani ya taifa letu ambayo itaumiza viwanda vyetu vya ndani. Tunavihitaji viwanda kwa sababu vinaajiri vijana wetu wa Kitanzania. Tunavihitaji viwanda vyetu kwa sababu tunaelekea kuhitimisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwakani, mwaka 2025. Ni Tanzania ya viwanda, lazima tuendelee kuvilinda viwanda vyetu kwa ajili ya uimara wa uchumi wa taifa letu.
Leo tulikuwa na nafasi ya muhimu sana baina ya watengeneza simenti wa nchi hii na mheshimiwa waziri wetu. Tulikuwa tumekutana leo asubuhi na lengo kuu la mkutano wetu wa leo ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu ustawi wa sekta hiyo ya simenti hasa na kuchukua hatua ya mambo yale ambayo yangeweza yakasaidia huo ustawi zaidi. Tumezungumzia sana leo kwa kusema kweli haja ya kutoa fursa kwa sementi yetu itumike nchini. Tumezungumzia bila haya, maana nia ni kujenga jinsi ambavyo simenti za nchi jirani bila kuitaja jina zinakuja nchini na jinsi ambavyo zinavuruga soko. Kwa hiyo kubwa lililozungumzwa leo hapa Ni hatua ambazo serikali imeombwa na wenzetu wa watengeneza simenti ambao ni viwanda vyetu, ni wanachama wetu, ya kuzichukua pale ambapo simenti inaingia bila kudhibitiwa. Wameomba sana, hapana. Tuna simenti ya kutosha nchini, tuna uwezo mkubwa nchini. Kwa hiyo ipo haja ya pale ambapo ni lazima kuvilinda viwanda vyetu ili hivi kwamba na sisi tufanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri amechukua nafasi hiyo kwa kusema kweli kuwaomba wazalishaji wa simenti waongeze ushindani, kwa sababu dunia leo ni ya ushindani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, pamoja na kwamba serikali itafanya yale yanayostahili, lakini kubwa pia ni upande wao, na wao lazima wafanye jitihada washindane na wenzao. Kwa hiyo kusema kweli, niseme tu kwa kifupi, sisi kama CTI tunawashukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri kwa kutoa nafasi kuja kuzungumza na wanachama wetu wa simenti, na kwa kupitia yeye tunaishukuru serikali yetu kwa kuendelea kuvilinda viwanda. Tunachoomba ni mazingira mazuri ya viwanda ili viwanda vyetu vifanye vizuri. Katika mambo yaliyozungumzwa leo na ambayo kusema kweli Mheshimiwa Waziri ameyasisitiza ni kutukumbusha sisi wenye viwanda kwamba tupo ndani ya soko la Afrika Mashariki na tupo ndani ya soko huru la Afrika. Sasa tuna wajibu wa kushindana, na ni dhamira ya kila Mtanzania kuona kwamba simenti yetu inayotengenezwa hapa sasa inakwenda nchi jirani, inakwenda Kenya, inakwenda Uganda, inakwenda na nchi zingine za Afrika. Uwezo tunao. Bahati nzuri hivi sasa uwezo wetu wa uzalishaji umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi tuna viwanda vya kutosha kuzalisha simenti kutosha mahitaji ya nchi na kupeleka nje. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa kusema kweli, na ni wajibu sasa kwamba sasa viwanda vyetu vifanye hivyo, vitosheleze ndani, na sio vitosheleze wingi tu wa simenti, lakini pia ubora wa simenti, na pia vitosheleze kwenda nje.